Kwa jina ninaitwa Mchungaji Jessica Muyale, ni mwenyekiti wa UMAKI Dayosisi ya Shinyanga. Wamama wa Dayosisi ya Shinyanga tumefika hapa DVN siku ya jana asubuhi tukiwa wamama takribani 15. Lengo letu kubwa ni ziara, kujifunza wakina mama wenzetu wanafanya nini mahali hapa, na tukitambua kwamba sisi ni watoto tuliozaliwa kutoka DVN mara baada ya kugawanyika au kuongeza dayosisi nyingine. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tufike hapa kuangalia wamama wenzetu wanafanya nini, ikiwa ni ziara ya mafunzo. Na tulipofika hapa tumeweza kujifunza mambo mengi sana. La kwanza, tumeona wamama wenzetu jinsi ambavyo kwenye maparishi wakianzisha vikoba, na tumeweza kupata simulizi zao nzuri jinsi ambavyo pia imekuwa ni sehemu ya kuinua vipato vya waumini, lakini pia kuinua vipato ndani ya kanisa. Lakini wamama hao tumeona pia wameweza kujitegemea kwa mambo mengi na kuanzisha biashara zao binafsi kwa ngazi ya familia. Lakini pia tumeona kwa ngazi ya parishi kanisa la Igoma pia wameweza kuanzisha sakosi ya wakina mama. Kwa hiyo sisi wamama wa Dayosisi ya Shinyanga imetupa kwa kweli mwamko mzuri na sisi kwenda kuendeleza. Si kwamba hatuna vikoba, tunavyo, lakini tumepata mafunzo zaidi jinsi ambavyo vikoba vinaweza vikawasaidia wamama kanisani. Lakini pia tumejifunza ziara mbalimbali ambazo viongozi wa UMAKI wamekuwa wakifanya kwenye maeneo yao na jinsi gani wakina mama wameweza kupata mwamko kushiriki hata makongamano ambayo wamekuwa wakiandaa kila mwaka. Kwa Dayosisi ya Shinyanga sisi mwaka huu tuliweza kufanya kongamano ambalo lina wakina mama takriban 157. Kwa hiyo mbinu tulizozipata hapa zitakwenda kutusaidia na sisi kuongeza mwamko na kuhamasisha wakina mama juu ya ushiriki wa makongamano. Tumeona pia ni faida kwamba wakina mama wanavyokutana kwa pamoja wanapata wasaa wa kujifunza mambo ya kiroho, kuomba, lakini pamoja na masuala mbalimbali ya kiuchumi ambayo yanawasaidia wakina mama ngazi za familia katika majumba yao. Lakini pia tumeweza kujifunza, tumeona sasa hapa DVN wakina mama tayari wana chombo chao cha usafiri. Kwa hiyo na sisi tumepata mbinu ambazo zitatusaidia, na kwa sababu na sisi katika mipango yetu ya mwaka wa 25 ni kupata gari kwa ajili ya kusaidia kuwazungukia mama kwenye maparishi. Unapokuwa na chombo chenu cha idara inatupa wepesi sana wa kuwazungukia kina mama kujua shida na changamoto wanazokumbana nazo, lakini pamoja na mambo mazuri wanayoyafanya kwenye maparishi, kuendelea kuwapa moyo na kuwatia moyo. Kwa kweli tumekuja hapa, wamama wote nyuso zao zimekuwa na furaha, kila mmoja ameondoka akiwa na mwamko wake kwamba anaporudi kwenye eneo lake ambalo anatumika, basi tunaamini litakwenda kuongeza mwamko mzuri kwenye dayosisi yetu ya Shinyanga. Wito wangu kwa wakina mama wa DVN pamoja na Shinyanga, wakina mama ni chombo kikubwa sana ndani ya kanisa. Kwa hiyo wito wangu tuongeze mshikamano. Tunapoongeza mshikamano, kwa sababu ukiangalia ndani ya kanisa walio wengi ni wakina mama na shughuli nyingi ni wao wanazifanya. Kwa hiyo cha kwanza tuweke unyenyekevu sana kwa wababa wetu wachungaji, ili waweze kutushika mkono na kutusaidia kuweza kuendeleza idara zetu za UMAKI. Mwisho kabisa ni shukuru wakina mama wa DVN kwa mapokezi yao mazuri, wametupokea, wametutunza, wametulisha. Kwa kweli tumefurahi sana, tumezunguka na sehemu nyingine kuangalia utalii wa ndani, ni mambo mengi ambayo tumeyapata. Sisi wakina mama wa Shinyanga kwa niaba yao tunawashukuru wote. Mungu awabariki, na ikimpendeza Mungu tunawaomba nanyi njooni mtutembelee Shinyanga.